Dereva alifariki kabla ya basi kupinduka, ni kauli ya RPC.
Walichunguzaje? Au kuna muda wa kufa? Yaani unaweza ukapata, kuna kipimo kinajua huyo kafa tokea gari limeanguka, kulikuwa na nusu saa alishadedi.
Sayansi na teknolojia.
Kipo?
So, ukifanya postmortem unaweza ukamkuta mtu hana majeraha lakini amefariki dunia.
Ngoja kwanza Chazi, usikoroge.
Hana majeraha nje au inawezekana hana majeraha nje lakini ndani.
Huyu dereva, huyu ni dereva, yaani gari limeanguka, habari zinasema alikufa kabla gari kupinduka. Ndio nauliza kwa nyinyi wataalamu wa mambo haya.
Mambo haya jamaa.
Mambo ya postmortem.
RPC anaeleza kwamba aliendesha gari akiwa mgonjwa, watano wafa, 26 wajeruhiwa. Ni taarifa ambayo inapatikana kwenye Nipashe ikiandika, dereva wa basi la kampuni ya Zuberi Hamza Haule amedaiwa kuugua na kufariki dunia akiwa kwenye usukani kabla basi hilo halijaanguka na kusababisha vifo na majeruhi. Basi hilo lenye nambari za usajili T435 DJS ilianguka juzi alasiri baada ya kugonga kingo za daraja eneo la Mwigumbi wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga na kusababisha watu watano kupoteza maisha na wengine 26 kujeruhiwa.
Bwana Zembwela, kuna visa vya watu ambao
Na hizi ni taarifa za awali Bwana Chazi.
kuna ripoti nyingi za watu ambao mapigo ya moyo yanafeli, anabaki kwenye usukani pale, lakini anakuwa amepata shambulio la moyo, hana tena uwezo wa kufanya chochote. Kwa mpaka ajali inaenda kutokea, yeye anakuwa hayupo tena duniani.
I say.
Shambulio la moyo.
Kurasa za magazeti.